Ua. Sawa nimeua. Yes. Eh, sasa vipi? Eh?
Vipi kuhusu nini? Mimi naenda kwenye mambo yangu.
Kuna mambo sasa unanitupia mtoto hapo unaondoka maana yake nini? Eh?
Kwa hiyo unatakaje?
Yaani wewe unanitupia mtoto na mimi ulikuwa unamaanisha nini hapo? Angalia ulivyovaa namna hiyo mkaka. Eh?
Bwana usinichoshe, usinichoshe, unaongea sana.
Yaani haya mavazi ndio
Haya ndo mavazi yangu, ulikuwa hujui?
hapo utakuja kuniletea matatizo siku moja mwanamke wewe. Eh? Yaani utakuja kuniletea matatizo siku moja.
Pia kuniletea matatizo.
Ah. Yaani kwa kweli ni haya bwana. Ah. Huyu mwanamke atakuja kuniletea balaa. Sasa ananitupia mtoto, eh? Anaondoka mavazi yenyewe aliyovaa mavazi ya matatizo. Mtoto kama huyu ananiachia. Eh? Angalia alivyo mdogo koko. Eh? Mama yako vipi huyu? Shida sana.
Sasa mzazi, sitaki niongee maneno marefu sana kama kamba ya buibui.
Ndio. Ongea baba.
Mimi hapa nataka niwekee Baraka Mwinshehe,
Ndio.
Hey, wenyewe.
uniwekee Remi Ongala. Karibu dada.
Asante.
Tupo.
Kuna mkanda mmoja sijui nimeukuta.
Upi?
Unaitwa Dubwana.
Rubwana. Adu bwana umeupata.
Eti.
Hebu angalia angalia kwenye shelf hizi huku.
Ah, kaka si niangalizie tu.
Pita dada yangu, usiogope. Hebu kuwa huru. Humu ni ofisi yako, ofisi ya wateja hii. Usiogope. Hebu tazama tazama hapo juu.
Ah. Oh, wow. Umesema wapi kweli kaka?
Ah, hebu angalia angalia kwa huku hivi.
Ah?
Huko huku hivi.
Tena.
Ushangalia angalia angalia kwa huku.
Wewe umeniambia huku.
Hebu hata hapo sio mbaya ukiangalia angalia hapo.
Panaona za kizungu tu. Umesema na huku.
Ah, umekosa? Na kwa huku hivi angalia kwa huku.
Na Dubwana. Ah. Yep. Wow. Dubwana kweli. Vipi kaka?
Ah.
Hey.
Ah, safi tu.
Hey.
Hapa shida.
Kaka nimepata.
Amepata dada? Sasa samahani kidogo, hapo huwa tuna taratibu za kuandika majina ya wateja wale waliochukua CD.
Eh. Ai kaka, acha basi kunizingua. Kwa hiyo ushasahau. Wewe siku ile ukumbuki kwamba nimekuja nimenunua mkanda wa Kanumba nikakupa shilingi 10,000. Ulirudisha chanzo shilingi ngapi?
Ah, sawa nimekumbuka dada, samahani sana.
Wewe acha swali bwana. Ala.
Dada, usio na tatizo. Ile change au sio shida, usio na shida.
Huyu naye vipi?
Usio na shida dada yangu yani.
Haya dada, basi.
Jioni njema.
Ah, si unajua wewe mwepesi wa kukumbuka, mwepesi wa kusahau.
Eh.
Baadaye.
Haya dada.
Haya, na karibu tena eh.
Haya poa.
Eh.
Unakuwa na ku.
Bana vipi?
Ah?
Vipi?
Ah?
Eh.
Fresh.
Mbona nafanya kazi sipati support?
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Haya mmeleta ni haya ni matatizo, ni balaa.
Tatizo gani sasa kaka umenituma nifanye kazi?
Yaani unaweza ukachukua mpunga, kuku, vifaranga wale wa nyumbani, ukachukua chui na vitu gani kule nyumbani, mahindi, njugu, mawe, yaani na shamba yote ukauza.
Kwa nini?
Hali hii hali.
Hilo kweli.
Hii hali, unaona hii ni salama, hali salama.
Sijaiona ise nilikuwa na busy.
Hivi kweli utoaji CD bure humo?
Yaani mimi nilikuwa busy na kazi ya ise. Mbona kunishitua lakini sasa?
Kaka, una kweli huwa unauza CD humo au unagawa bure? Kwa mtindo huu?
Mimi nauza ndo kazi yangu.
Umeniwekea nyimbo?
Nimeweka zile ulizohitaji mpaka sasa hivi bado nimeweka nyimbo 10.
Ngapi umeweka?
Yaani watu kama hao mimi unaleta kiatu hapa, unapoleta kiatu alafu inakuwa yani mimi namsubiri. Lakini unajua sisi ni wasanii ndio anatuweka mjini hapa, unatuweka yani kama hasa napiga hizi ngoma za watu hizi. Kama huyu jamaa wa huku. Mario Ezangangu tore mwana Maria we Maria e Shikangu tore mwana Maria Maria e. Kama nyinyi ndio mnafanya hata mambo yanashindikana. Hata duka langu limefilisika. Yaani watoto kama nyinyi mimi niko lazima wafuate.
Haiwezekani kabisa mtu unakuta nyuma unatibiti, mimi nakwenda tu na wewe. Yaani kwa kweli. Mungu wangu. Na mimi sikuachi, mimi sikuachi. Kwa kweli hii ndio raha ya duniani. Raha ya duniani kwa kweli, mpaka watu tunakuwa tunarostika. Yaani kwa kweli mimi yani raha ya duniani ndio hii. Raha ya duniani ndio hii vitu. Ya Mungu kwa kweli. Mungu japo anatengeneza asili yake, lakini weka kupendelea. Mungu wangu, Mungu wangu yanakutoba.
Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Usinishike, unaniumiza.
Ulikuwa wapi? Eh?
Bwana, hebu achana na mimi.
Yaani wewe hivyo mwanamke eh?
Ah.
Oe, mshikaji, na wewe vipi?
Kuna studio humo mzee.
Vipi eh?
Kuna studio.
Hivi wewe hapo nilisema haya matatizo ndio niliyosema. Wewe eh? Ulikuwa wapi mke wangu? Mke wangu. Wewe mke wangu nakuuliza eh? Wewe ulikuwa wapi mke wangu eh? Ulikuwa wapi mke wangu nakuuliza eh? Saa yote ulikuwa wapi mke wangu nakuuliza? Eh? Au utaniambia, yaani leo utanieleza. Nyinyi ndio mnachukua wake za watu nyinyi eh? Nyinyi ndio mnarubuni eti eh? Wewe ndio unarubuni eh? Nasema utanikoma wewe. Wewe, koma wewe. Yaani wewe. Yaani wewe utanitambua wewe. Wewe uje urudie tena wewe. Wewe utanitambua wewe nakwambia. Yaani uje tena. Nasema uje tena. Uje uone hicho kibano kidogo hicho. Ala.
Mama mtoto.
Eh,
Mimi nafikiria kitu kimoja.
kitu gani hicho?
Nikaa hapa napata mawazo nafikiri, lakini nafikia kipindi tu sasa.
Mm.
Unajua mimi kipindi nafikiri kuja kukutafuta.
Mm.
Eh? Nikaa nikawaza sana. Sasa mtoto hivi mke wangu mzuri, tulia. Mabinti imekuwa mengi. Yaani mabinti ya misichana tu wa ajabu ajabu. Ananichanganya hivi anasoma kweli?
Ah, kusoma amesoma isipokuwa yani
Shule anaenda.
shule anaenda, nikasema kama shule anaenda, ila kama mambo ya ndani sijawahi kumsikia.
Akili yake yule.
Ah,
Yule maana nikikaa nawaza nafikiri, akili inafikiria mpaka inagota kabisa mwisho.
amna, wewe usifikirie mbali, yani wewe fikiria tu tofauti. Inatakiwa kama hivi unavyonieleza, tunachukua ni hatua gani sasa tumueleze ili tumuone tumkanye.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri ndio hivyo, kaa na mtoto, kaa na mdogo wako yule, mweleze.
Mhm. Mm. Ah,
Mwambie bana, shemeji yako anasema shule usome. Haya maisha sasa hivi bila shule bado huwezi kufanikisha kitu.
eh, yani.
Msimu huu ni msimu wa uchaguzi.
Nimeona kama watu wanatuchungulia.
Ha? Tena. Mara kwanza umeniambia hivi. Na sasa hivi tena umeniambia hivyo kwamba kuna watu wanachungulia chungulia.
Yaani nimeona kabisa watu wanatuchungulia.
Kaa kwanza kidogo hapa inapo stiki stiki kabisa hata kidogo. Sikia? Yaani weka hivyo hivyo. Yaani kama ni kweli kweli umeona. Ngoja mimi haya wewe nenda kama.
Unafanya nini mzee?
Unafanya nini dirishani kwangu?
Nani dirisha?
Dirisha limefanyaje?
Nani urefu?
Urefu umefanyaje?
Nani yani nilikuwa nani nondo?
Umefanyaje?
Yani na ujenzi.
Una ujenzi wa nini dirishani kwangu hapo? Una ujenzi wa nini?
Nani yani dirisha.
Limefanyaje dirisha?
Nani kipimo?
Dirisha limefanyaje?
Nataka vipimo bwana.
Mzee, siku moja hiyo adabu yako ipande mzani kidogo, iwe na centigrade, centimeter kidogo za kufanana fanana. Unakosa kufanya shughuli zako, unakuja kuchungulia chungulia dirishani, unapima dirisha gani? Unapima dirisha nyumbani kwangu, nyumbani kwangu. Mzee, mzee takufuata nyumbani na pajua. Ndio utakuja uone nitakushushia adabu huko kwa nyumbani kwako. Na kama una familia ndio mwanzo wa kukushushia adabu familia yako. We subiri. Utaniona, utanitambua mimi nani. Kwanza umenitia mzee mzima unakuwa una haya, unakuja kuwatia vijana jasho sasa hizi mapema mapema. Maji yenyewe dumu shilingi 3000. Ala.
Mwanangu Meli. Hebu njoo nikwambie kidogo.
Sabe.
Chukua kiti, chukua kiti. Weka hapo kae. Nimekuita mwanangu. Unajua mwanangu, hivi maisha unayaonaje?
Kwa kweli babangu, maisha sasa hivi ni magumu.
Magumu eh? Kwa hiyo mwanangu, maisha sasa hivi ni magumu, na maisha ya sasa hivi yanatakiwa uchekeche akili. Uangalie kwamba unaishi vipi ili mambo kidogo yapeke vizuri. Kwa sababu mwanangu, dunia imeshaharibika. Dunia imeshaharibika, watu sasa hivi wameshakuwa ni waajabu ajabu. Wanafanya vitu visivyoeleweka. Kwa hiyo kwa sasa hivi ili mtu uwe sawa sawa, unatakiwa uwe makini sana mwanangu na dunia jinsi ilivyo. Kabisa kwamba maisha yanakwendaje, kwa sababu maisha bila kutafakari na hii hali tulionayo ni maisha magumu sana.
Ewa. Swadakta. Mama, habari?
Safi.
Za hapa?
Nzuri.
Mzima?
Mimi mzima, karibu.
Upo mama, umetulia? Mbona uko na baba yako hapo mnabadilishana badilishana mawazo?
Ndio.
Mpiga chabo maarufu.
Chabo.
Tuheshimiane.
Kuanzia lini?
Huyu baba yako hakwambiagi?
Mbona sijawahi kusikia?
Hivyo umetumwa?
Kuanzia lini?
Huyu mzee ni mpiga chabo. Mzee, nilikwambia nitakutafuta na nitakupata, nimekutafuta, nimekupata leo kwako. Nilikwambia nitakuja. Nimekuja.
Kaka, mbona sikuelewi?
Huyu baba yako ni mpiga chabo huyu.
Toka lini?
Chabo, chabo manake usiniguse.
Gani? Sikiliza.
Chabo unachungulia na
Kijana, dirisha.
Kaka, unamsingizia, unamsingizia.
anachungulia kwenye madirisha ya watu huyu. Huyu mzee anachungulia kwenye madirisha ya watu.
Ni hivi,
Hivi huu mtaa
Unamsingizia, mbona mimi sijawahi kusikia naanzia kwako?
wa Maju, nani ajui mzee?
Kijana, hapo hapa mtaani mbona mnanifuatilia sana?
Hapana, hapana, hapana. Mbona mimi sijawahi kusikia?
Mzee, mimi lazima nikufuatilie kwa sababu umeshafika nyumbani kwangu, ukanichungulia, unanipiga chabo, unanivurugia
Nimeanzia kwako. Kaka, umemfananisha.
Yaani mimi mmesababisha mpaka babangu kaondoka kwa maneno yenu ya kahawa.
taratibu zangu za nyumbani kwa matatizo yako mzee.
Kaka, unamsingizia, unamsingizia.
Kwanza mimi naona wewe. Mzee, wewe mzee wewe.
Pia kama umetumwa.
Mzee. Mzee, chunga sana maisha yako yatakuwa ni mafupi kwa ujinga ulionao mzee.
Kama
Mzee wewe ni umri wako ni mkubwa sana. Huwezi kuwa unapiga piga chabo tu nyumba za watu.
umetumwa. Alahala mlango.
Mzee, mzee, mzee nakuahidi na bahati yako nilikuwa na balozi hapa leo.
Alahala mlango. Alahala mlango. Alahala.
Leo nikiko na balozi hapa.
Nakwambia lala mlango.
Wakuniruhusu kuingia ndani huko.
Ala mlango.
Mzee, mimi niko na kurekebisha tabia yako hiyo. Ya kupiga piga chabo, tunakuwa piga piga chabo nyumba za watu.
Nenda bwana. Nenda nenda nenda. Nenda bwana. Ah, chai mkubwa wewe.